Wanapasha sasa wakumbuke mama juu mama ni umoya. So unapasha kunikumbuka, unaniita mama bikwae, mama bikwae. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki, awabariki. Nitakuita niandikie, utaniandikia namba yako au ku Facebook utaniita tukimaliza. Tukishamaliza utaniita, nitakamata namba yako na ukamate namba yangu unikumbushe mzuri, kwa maana sitakudanganya, sikumbuke kabisa jina. Njo niko sana nataka kumbuka, lakini sura siyaiona juu naona foto iko kidogo. Jina njo inakuwa inataka kuya mkichwa yangu, Ezekiel ya mtumishi wa Mungu. Esperance, Mungu akubariki sana, unaweza kushare pale. Batoto ya Mungu, Yesu anakuya. Yesu anakuya, batoto ya Mungu, Yesu anakuya. Yesu anakuya, Yesu anakuya, Yesu anataka tuwe tayari. Na neno lenye liko hapa siku ya leo ni kuangalia nini iko ndani mwetu. Kichwa cha neno yetu ya siku ya leo, kichwa cha neno yetu ya siku ya leo inasema nini? Ni kusema hapana kufatana na batu benye balishakapoteza, hapana kufatana na batu benye balishapoteza majina yabo, hapana kufatana na batu benye abana reputation ya mzuri. Kaka yangu, dada yangu, mtoto wangu, rafiki yako ni nani? Angalia mwenye iko rafiki yako, angalia rafiki yako ni nani? Mama yangu, kaka yangu, nani rafiki yako? Nani rafiki yako mwenye uko naye pale pembeni? Angalia ule rafiki yako, akiwa mwanamke, akiwa mwanaume, muangalie eske angali muzima wala haiko tena muzima, kwa maana kuko batu biko banatembea na habiko tena bazima. Utaona mtu anavala nguo mzuri gisi niko hapa, unaniona unawaza ni ngali mzima, kumbe siku wake tena. Lakini weye ungali unafatana na ule mtu mwenye hakuwake tena kudunia. Huku unatembea na mtu mwenye haiko tena kudunia. Rafiki yako ni nani? Siku ya leo tunataka kuulizana, rafiki yako ni nani? Na kama unamjua rafiki yako, eske ule rafiki yako angali mzima? Ule rafiki yako angali mzima? Ule mwenzako mwenye uko na ule rafiki yako hayapoteza vitu vya lazima, vitu vya samani? Maana kuko batu biko wanatembea na batu benye balishakapoteza. Huku unatembea unasema huyu ni rafiki yako, lakini rafiki yako alishakapoteza. Sasa na weye kale kadogo kenye uko nako, na weye utakapoteza, kwa maana unatembea na mtu mwenye alishakapoteza. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Kitu kia kwanza nilikuwa nataka kuonesha batoto yetu, Mungu anaendelea kupenda tusaidiane kutosha bitu ndani ya maisha yetu benye bitatukataza kuingia katika geti ya mbinguni, benye bitatukataza kuingia mbingu. Ni bitu gani benye bitatukataza bitaaffect maisha yetu, benye bitatuaffect maisha yetu? Batu banaya kujitetea, batu balishapenda kujitetea, aseme oh, kila kitu kinakuwa zambi, kila kitu kinakuwa zambi. Weye mtoto wa Mungu mwenye uko unasema vile, aseme kila kitu kinakuwa zambi, kazi yako unakuwa unasema kila kitu kinakuwa zambi, kila kitu kinakuwa zambi, njoo unakuwa unajitetea. Mtoto wa Mungu hawezi kujitetea. Mtoto wa Mungu hana kya kujitetea. Mtoto wa Mungu anasikiaka tu bakisema aka ka kitu ni kabaya, hana muda wa kujitetea. Anaangalia hiki kitu nikikiacha, basi sema ni kia mubaya, nikikiacha kitanifaidia nini? Hakuna. Kitanisaidia nini? Hakuna. Kikitoka mu maisha yangu sitaomba kitu. Kikibakia kwangu nitaomba. Kumbe nikiache tu, nisitie ubishi, nisikuye kubakia kugeti. Nisikie kubakia kugeti, watoto ya Mungu. Mungu awabariki sana. Julienne na Boyemu, Mungu akubariki sana. Esperance, Mungu akubariki. Alice, Mungu akubariki. Mungu awabariki sana. Njo maana nilikuwa nataka enda kuonesha wa mama, wa baba, Alice mtoto wangu, Julienne mtoto wangu, kila mwenye iko pale, Mungu awabariki sana. Kila mwenye iko pale, mwe bote ninawasalimu kwa jina la Yesu. Munisaidie sana kama mnaweza kuwa muna like, ile kulike inanisaidia, inanipa nguvu na mie niko mtu, niko mwanadamu. Munanisaidia kulike. Wakati una like ninapata nguvu. Wakati una like na mimi najiretrouver, maneno ya kuwe mengi ndani ya kinywa changu. Unanisaidia. Lakini kama unabakia baridi pale, nitawaza hauko ulishaenda.
Kumbe uko tu pale. Ni mzuri unaencourager kazi ya Mungu, sapoti kazi ya Mungu, hapana kusapoti matusi, hapana kusapoti vitu vyenye havitakufaidia. Sapoti kazi ya Mungu yende mbele, injili yende mbele. Njo ya mzuri watoto ya Mungu. Jua nini hamupende kusapoti kazi ya Mungu? Kazi yenu niko nabambia, kila mtu atalipwa na kazi yenye iko anafanya. Mie niko nafanya kazi yangu hapa, na wewe fanya kazi yako. Sie bote tukukutanani pale, tuingie kugeti, kusiko mwenye atabakia. Kama tuko hapa, tuko hapa ni juu sie bote tukutanane. Tukutanane sie bote, kusikwe mwenye atabakia. Shetani aliumbwa, aseme ile moto baliumba ni ya shetani na malaika zake. Ile moto wa Jehanamu habakuiumba juu ya mwanadamu, habakuiumba juu ya mtu hata umoya, baliumba tu juu ya shetani na malaika zake. Lakini wewe mtoto wa Mungu uko unajipeleka wewe peke kule kwa ule shetani juu ya nini? Juu ya nini unapenda kumujoi shetani? Juu ya nini unapenda kumujoi shetani kuingia naye kwenye haiko kwako? Juu ya nini kujiingiza mumambo yenye haiko yako? Juu ya nini kuingia mumambo yenye haiko yako, mtoto wangu, mama yangu, kaka yangu? Juu ya nini kupenda kwa munaingia mumambo yenye haiko yenu? Juu ya nini kujiingiza mumaprobleme zenye haziko zenu? Shetani kuna bamalaika abaki kule, lakini wewe mtoto wa Mungu uko unamfuata shetani mpaka mumoto. Why? Why unamfuata shetani mpaka mumoto? Niko na kitu kenye nilikuwa nataka kuonesha watoto ya Mungu. Niko na kitu kenye nilikuwa nataka kuonesha batoto ya Mungu. Kuko bitu benye batoto ya Mungu banapenda kujitetea, lakini mie sitachoka. Nitabakia niko nabaonesha usiku na mchana. Na hivi mimi nabaonesha, kukiangalia mavideo yangu kule nyuma utakutana hivi vitu biko ndani. Hiki kitu kenye mimi nataka kukuonesha nilishaka kifundisha tena, lakini kama mimi nataka kukirudilia, ninakirudilia kwa maana kuko mtu mwenye alishakuwa pale, mwenye akuisikiaka, mwenye akuionaka, na ndio maana niko nataka nimuoneshe aikana na yua juu kesho asikie kusema hakusikiaka, asikie kusema hakuonaka wala hakusikiaka. Ndio maana niko busy hapa kuonesha mambo yote. Haleluya. Haleluya watoto ya Mungu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya watoto ya Mungu, mushe, mushe mulaki. Naona batu bote biko banakuwa sa benye banachoka. Sijui kama munachoka kama aye siyue. Mungu awabariki sana. Haleluya. Mungu awabariki sana batoto ya Mungu. Ya kuko nguo moya niko nataka kubaonesha. Hii nguo nataka kubaonesha haiko ya mtoto wa Mungu. Hii nguo na hii kiatu yenye nataka kubaonesha haiko ya mtoto wa Mungu. Mukristo, Mukristo kokote kwenye uko, hii mambo mimi nataka kukuonesha hapa haiko yako. Yo, sorry dada, seme simu aziitiki mama. What happened? Mi siyue connexion haiko bien. Ya connexion tangu asubuhi haiko bien. Connexion haiko bien hata huku kwetu hata wapi, tangu asubuhi vitu ko vinacheza. Hata na mie naona sasa vile vinacheza, haiko tena gisi bilikuwa. Ya ni connexion haiko mzuri. Lakini Mungu atatusaidia tutamaliza tu. Kitu nilikuwa nataka kubaonesha kenye hakiko kya batoto ya Mungu. Nilikuwa nataka kubaonesha hiki kiatu. Hiki kiato hakiko kya mtoto wa Mungu. Hiki kiato hakiko kya mtoto wa Mungu. Mukristu we mwenye kunaniona, muimbaji, mama pasta, mama mujakazi, muache kujiingiza mu vitu venye haviko vyenu. Hiki kiato mtoto wa Mungu haiko kyako. Hiki kiato ni kya mataifa. Hiki kiato sio kya kwako. Hiki kiato ni kya mtoto wa Mungu, sio hiki kiato sio kya mtoto wa Mungu. Angalia kwanza hiki kiato gisi kiko, mtoto wa Mungu. Angalia kwanza gisi hiki kiato kiko. Na waza unakiona gisi kiko. Haiko kyako. We kivale tu juu unapenda. Lakini nataka kukwambia kesho utanipatia sheria. Kesho utanikumbuka juu ya hiki kitu kenye mimi nakuonesha. Mtoto wa Mungu, mama, hapana kusema upendeze wala ufanye nini. Hii kitu hiki, hiki kiato hiki kitakufanya usimuone Mungu. Mvula.
Inaanza nyesha, kitakufanya usione Mungu. Hiki kiato, hiki kiato kia kwanza kenye nakisemea hako ni kiato kirefu sana. Mtoto wa Mungu haupashe kuvala hiki kiato. Hiki kiato ni kirefu sana, hauwezi vala hiki kiato. Hii talo na wazo unaiona, hauwezi vala hiki kiato mama yangu. Mwache kuvala hivi vilato. Mungu hawezi penda kuona mtoto wake anavala hiki kiato. Hiki kiato kwanza kinaleta kiburi. Hiki kiato kinaleta majivuno. Hiki kiato kinaleta mwendo inakuwa ingine. Ukivala hiki kiato na unavala lipapa, hamutakuwa mwendo moya. Hiki kiato kinaleta mwendo wa kiburi, kinaleta mwendo wa kuvutia wanaume. Hiki kiato kinaleta mambo mengi, na njoo maana shetani alitengeneza hiki kilato. Njo maana banatengeneza bibilato juu ya kuvuta banamuke. Banamuke bangali banadanganyiwa sawa sawa, walidanganyiwa katika shamba la Edeni. Shetani angala na bafata. Nilishabambia juu ya hiki kiatu. Mtoto wa Mungu, kama unampenda Mungu, hapa tuko mu business ya kumpenda Mungu. Kama unapenda mutu, utafata sheria zake. Ukimpenda Mungu, utavala venye Mungu anapenda. Ukimpenda Mungu, utasikia neno la Mungu, hautakuwa mkaidi. Hiki kiato batoto ya Mungu ninawakia, ninakionesha, ninalalamika, na mbingu ziko zinaniona, mbingu ziko zinaniona, Mungu iko ananiona saa hii. Hiki kiato batoto ya Mungu, muache kuvala bibiato vya hivi, bamamani na baomba. Hiki kiato kinaleta kiburi, kinaleta mafiere, kinaleta kujiinua, kinaleta maneno mengi sana. Munyenyekevu, mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu ni ukikuwa mnyenyekevu hautavala hiki kiatu. Please, ninawaomba Mungu akubariki wewe mwenyewe kuna laki. Josefu Heri, Mungu akubariki kaka yangu. Mungu akubariki, ninafurahi kukuona pale kaka yangu. Unaona? Hayatosha maana ya hiki kiatu. Hiki kiatu sio kiburi tu ndio kinaleta, sio majivuno tu, sio kujipandisha tu. Kuko kingine kevu kubiako biote. Mungu anataka tuwe wanyenyekevu kubitu biote. Hiki kiato ukiangalia, unaona ngozi? Hiki kiato kiko na ngozi ya nyoka. Kiko na ngozi ya nyoka. Hiki kiato kikiona kiko na ngozi ya nyoka. Hiki kiato kikiona kiko na ngozi ya nyoka. Hiki kiato kiko na ngozi ya nyoka. Na kama hiki kiato kiko na ngozi ya nyoka, hii yote ni mitego ya makanzu zeziko na hii ya nyoka, ya machuichui. Mtoto wa Mungu kwa kweli na haki katika roho, njo anasema. Ukisoma katika kitabu, tukisoma katika kitabu gani? Ukisoma katika kitabu, amen amen. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, cha Yohana 4, kitabu cha Yohana 4 ngapi? 4:24. 4:24 inasema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. 4:24 Yohana anasema nini? Mungu ni roho. Anasema hivi, Mungu anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua, naachia pale nisiende mbali, kuna kwa 25, nasoma tu 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu anasema yeye ni roho, na benye batamwabudu bamwabudu katika roho na kweli. Hautamwabudu Mungu katika mwili, utamwabudu Mungu katika roho. Hapana kumwabudu Mungu katika mwili. Mungu awabariki sana. Nilishaionyesha mara tatu mara nne. Mtoto wa Mungu, hapana kuvala siku ingine nguo ya hivi. Hapana kuvala sakame, hapana kuuza sakame iko na hii. Hapana kuuza kanzu iko na hii. Hapana kuuza kilato iko na mwili ya hii. Hapana kutia mu maisha yako. Hata tunabambia, mnasema batupishie kule. Siku inakuya, haiko mbali. Ziko za mingi sana, yote ni moya pamoja na hii. Na waza unaona hii nguo. Hii nguo nayo naionesha. Hapana kuvala nguo yenye iko na madoa madoa ya chui. Hapana kuvala nguo ya chui chui. Hapana kuvala nguo ya machui chui.
Hapana kuvala nguo ya machuichui. Hii haiko nguo ya mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu, hii haiko nguo yako. Hii haiko nguo yako. Kama uko nazo mule, ujue kama uko, gisi uko na manguo munyumba kama ni tano, unajua gisi munyumba yako muko nyoka hizi tano. Kama uko na kilato kimoya kenye kiko na rangi ya nyoka, kama ni viwili, kama ni masaka ame, najua gisi manyoka ziko munyumba yako. Jua uombake na jua una macho ya kiroho, hizo nyoka zitaishi na wewe milele na hautajuaka kama zile nyoka ziko munyumba yako. Hautajuaka kama zile nyoka ziko munyumba yako. Wewe ni kukia tu unavala unaenda. Hii yote hii ni kazi ya shetani, ni mitego ya shetani. Ukisoma kitabu cha nani cha Ufunuo kinasema ole kwa wale watu wenye hawajui mitego ya shetani. Aseme ni ole kwa wale watu wenye wajue mitego ya shetani. Hii yote ni mitego ya shetani. Acha Roho Mtakatifu magharibi ya leo akuoneshe mitego ya shetani. Hii ni mitego ya kwake. Weye tia manyoka munyumba yako, masakame. Kweli ukivala ile kiatu ile kanzu unaona unapendeza. Unapendeza katika mwili, lakini katika roho ni hatari sana. Kamata ile masakame yako, kamata na ile biato yako, kamata na ile manguo yako. Acha, tosha manyoka munyumba yako. Tosha zile nyoka munyumba yako. Tosha ile mabitu vyote viko na mamwili ya nyoka. Bitoshe munyumba yako. Mkristo apashe kuvala manguo enye iko na manani ya manyoka, iko na bitu ya mwili ya vitu vingine. Hii ni nyoka hii. E Bwana, niko nasema usiku na mchana, mwenye atasemaka kusikiaka. Tuko na ingine nguo. Nawaza muna uko ingine manguo inaangara, mtoto wa Mungu apashe kuvala ile nguo. Hata Biblia inaandika, soma kitabu cha Isaya. Soma kitabu cha Isaya, soma kitabu cha Timotheo, inasema juu ya hii manguo. Inasema juu ya kuvala hii manguo ya kushaini. Hapana kuvala manguo ya kushaini, mtoto wa Mungu. Hii haiko yako. Hii ni manguo ya bale watu wa kujiinua. Hii ni ile manguo ya ba musicien, bale bandumba ba musicien. Kristo sie bote tunavala. Hakuna tena nguo ya huyu na ya huyu. Maana dunia ilishakuwa na mchanganyiko. Mtoto wa Mungu, njoo kidogo nitaka kuonesha juu ya hiyo. Ya kuko mtu yuko ananiita, lakini naona nikikamata simu hapa ndaribisha kila kitu. Na mimi siko tayari kumukamata saa hii, na mimi napasha kumukamata, ni walazima sana kabisa. Lakini hakuna gisi niisha kuwa hapa na hii simu hapendi kuita kwa hii basi. Ya. Mungu awabariki sana. Mtanisamee kidogo nipime kwanza kumuita kwa hii simu nione kama nitampata. Sorry, sijui kama nitampata. Nawaomba sorry banduku. Ngoja nione kama ndamuita, aisha nisumbua sana. Sijui kama ndampata, njoo ninampata, sijui kama atakamata simu hapa. Ya. Wow, aiende hata. Wow, aiendi hata. Ya. Basi simpate kwa hii. Basi simpate kwa hii. Akose njo niite. Basi tunamaliza iye, tunaenda kwa mafundisho yetu ya siku ya leo. Nilitaka kuambia hivi, neno yenye mimi naleta hapa, naleta neno ya kusema rafiki yako ni nani? Rafiki yako ni nani? Rafiki yako ni nani? Ule mwako unapenda kujifananisha naye. Rafiki yako ni nani? Ule mwako unasema mimi nataka nivale sawa ule rafiki yangu. Nataka nifanane sawa ule rafiki yangu. Nataka nikunye pombe sawa ule rafiki yangu. Napenda nipakale makeup sawa ule rafiki yangu. Rafiki yako ni nani ule mwako unapenda kujifananisha naye? Napendaka nikuwe na mwili sawa ule rafiki yangu. Napendaka nikuwe na franga sawa ule rafiki yangu. Napendaka nikuwe na gari sawa ule rafiki yangu. Napendaka nikule sawa ule rafiki yangu. Napendaka na mimi nikuwe tu sawa ule rafiki yangu, nifanane sawa ule rafiki yangu. Rafiki yako ni nani leo mwenyewe unapenda kujifananisha naye? Juu batu balisha kuwa, sijui kama Mungu alishaumba batu modele gani, surtout wa mama. Unapenda kujifananisha watu wengine. Na mimi nataka nifanane ule. Na mimi, rafiki yako ni nani mwenye huku unataka kujifananisha naye? Ndio niko nauliza magharibi ya leo. Ule ni nani mwenye unapenda kusema unapenda ukue sawa yeye? Weye unamjua ule mtu mwenye uko unasema mimi napenda nikue sawa weye? Ndio dunia ya leo. Mungu awabariki na Mungu atuhurumie sana. Aseme rafiki yako ni nani? Amen, amen. Amen, amen.
Unapenda kujifananisha na rafiki yako, ufanane sawa rafiki yako, kumbe rafiki yako alishaka potea, alishaka poteza. Unamuona tu anapendeza makeup, anavala mzuri, iko na pesa, iko na gari ya mzuri, iko na gari ya mzuri, iko na kila kitu, lakini juu unamuona na ile mali yenye iko nayo, iko na pesa, iko na gari ya mzuri, iko na nyumba ya mzuri, unakuwa unamfuata, unaenda jipendekeza kwake, unapenda umfanane. Napenda na mimi nikuwe na gari sawa yako, napenda nikuwe na wewe na nyumba sawa yako, nataka na mimi nikufanane, nikuwe tu sawa vile wewe. Huku unapenda kujifananisha rafiki yako, huku unapenda kujifananisha rafiki yako. Rafiki yako ni nani magharibi ya leo? Mwenye huku unapenda kujifananisha, rafiki yako ni nani? Amen, amen. Amen, amen. Rafiki yako ni nani? Rafiki yako ni nani mwenye huku unapenda kujifananisha naye? Kuko barafiki bengi benye tuko nabo, iko karibu yako, unamuona tu nje, kumbe rafiki yako alishaka pinda. Tuseme kupinda, sijui kama mnasikia maana yake ya kupinda. Unaona kama uko na chuma au uko na singa, singa iko mrefu, mesinga ikisha kunjama hivi, maana yake vile inapinda. Singa inapinda, maana yake kuko batu benye balishaka pinda, hawawezi nyoroka tena. Maana yake ile singa ile ya fer à béton ikishapinda, kusema tena uinyoroshe ni magumu sana. Sasa kuko batu benye balishaka pinda sawa ile masinga, jinsi ya kumunyorosha hakuna. Sasa wewe ungali biza kusema mimi nataka nifanane huyu, wewe unataka umfanane, kumbe ule mwenye unataka kufanana alishaka yake pinda. Juu ya nini unapenda kufatana ufanane na watu wenye balishaka pinda? Juu ya nini unapenda ufatane na watu wenye balishaka poteza? Batu balishaka poteza mareputation yabo, batu balishaka poteza majina yabo, batu balishaka poteza kila kitu mu maisha yabo. Juu ya nini unapenda kujifananisha batu benye balishaka poteza mu maisha yabo? Batu balishaka poteza majina, jina zao zishakaharibika. Lakini njo mwenye uko naye karibu, huyu njo akwe rafiki yangu, nataka huyu ni mfanane. Huku unapenda kufanana na mtu mwenye alishakapinda, alishapinda ndani ya dunia. Ni afadhali ufatane na rafiki mwenye alishapinda mu Yesu. Haleluya, asante Bwana. Rafiki mwenye alishapinda mu Yesu, rafiki mwenye alishapinda mu Yesu, rafiki mwenye alishapinda mu Yesu njo rafiki mzuri mwenye alishapinda. Hapana batu wenye balishapinda mu dunia, balishapinda mu ulimwengu, ule sio rafiki wa kufatana naye, lakini njo mwenye uko naye bize. Nataka nimufanane. Ule rafiki mwako unapenda kujifananisha naye atakupeleka pabaya. Angalia rafiki yako ni nani magharibi ya leo. Angalia rafiki yako magharibi ya leo, alishakapoteza. Amen, amen. Wakati unafuatana na ule rafiki, wakati unafuatana na ule rafiki mwenye kapoteza, na kale kakwako kenye unakuwaka nako, kale ke unasemaka aka njo kangu na mimi kananisaidia, na kale kenye uko nako, ule mwenye ashakapinda atakapoteza kote, na wewe utapoteza biote. Wewe ungali na kale kako kamzuri, ungali na kajina kako kamzuri, ungali na reputation ya mzuri, lakini huku unatembea na mtu mwenye hana tena reputation, mtu mwenye jina yake lishakaribika. Sikusema mukatale batu. Mungu anasema tutafute amani na batu yote na tupende batu bote, lakini bale batu benye balishaka pinda, achana nabo, kuwa nabo sa metre, uwasalimia kuna balikomase uwachukie, musalimie jambo, habari gani? Akipata shida wende kumuona, akipata raha wende kumuona, lakini usikuwe tena naye contact. Ule alishakapinda na kile kenye uko nacho atakipeleka, utapoteza na wewe na kale kadogo kenye uko nako. Ndio maana unapasha kukua naye sa metre. Rafiki yako ni nani? Magharibi ya leo niko nasema usipoteze kyako kenye uko nacho. Usifatane na rafiki mwenye alishakapoteza, rafiki mwenye alishakahomba, rafiki mwenye alishakapoteza jina yake, rafiki mwenye alishakapoteza reputation. Njo rafiki yako. Unakuwa seme kama yeye ashakapoteza reputation basi njo mie. Haiko njo mie, kama ashakapoteza mie hata natembea naye hawezi kuniambukiza. Kila mtu anajijua na mimi niko na akili, hawezi kuniambukiza. Unajidanganya, atakuambukiza.
Atakuambukiza. Unakamata mtu mwenye akwake tena reputation, ndio mwana anakuwa rafiki yako. Utaona mko bawili, mko mnaenda mnatembea mubalabala, weye unavala mzuri, mtoto wa Mungu unavala unajisitiri, lakini rafiki yako iko anavala buchi. Rafiki yako anavala buchi, me weye uko unavala mzuri. Saa yenye mtu anabakutana mubalabala anakuuliza weye, dada, huyu mwenye uko naye karibu yako ni nani? Ase ni rafiki yangu, ni rafiki yangu. Kisha yule mtu anakwambia huyu ni rafiki yako, angalia gisi weye uko na gisi mwenzako uko, huyu hastahili kuwa rafiki yako. Aseme hapana, ni rafiki yangu na siko tayari kuachana naye, ni rafiki yangu, ni rafiki yangu. Ngoja nikwambie, ule rafiki yako wewe unavala mzuri, ule mwenye avale mzuri, mkienda njia moya, ujue kama wewe na ile kuvala utakia kujikuta kesho na wewe ndio unavula manguo kumzidia yeye. Yeye atakuwa tena afadhali kuliko ule mwenye wewe uko unavala mzuri, uko unafatana naye. Utavula wewe, utavula bioto, utamuzidia yeye. Sasa unapoteza na kenye uko nakyo. Rafiki yako ni nani magharibi ya leo? Hapana kufatana na barafiki benye balishaka poteza, barafiki benye balishaka pinda. Hapana kutafutana na barafiki benye balishaka pinda. Hapana kutembea na barafiki balishaka pinda. Hapana kuwa kujifananisha na barafiki benye balishaka pinda. Mungu akubariki sana. Usimuchukie, mimi sikusema muchukie. Nasema usimuchukie. Ni ndugu yako, kwa maana neno la Mungu linasema kama hatutatafuta amani na kila mtu, hatutaona mbingu. Anasema tunapasha tutafute amani na kila mtu. Tutafute amani na batu yote. Kama hatutatafuta amani na batu yote, tutakosa yote juu ya yote. Tunapasha tafuta amani. Ndio maana huyu ndugu yako, huyu rafiki yako, hata kama anapinda, usimuchukie, mupende. Ndio gisi Mungu anasema. Anasema umupende. Amen, amen. Useme usifuate mtu anajulikana na batu. Aseme tu juu huyu, unajua huyu niko namfuata, anajulikana na batu, iko bien, iko na connaissance, na mimi niko namfuata, niko namfuata juu saa mwana mimi ndapata connexion. Unajua kisi batu wanasemaka kwa hii dunia, fata batu benye biko na busara, fata batu benye biko na mali, fata batu benye biko batajiri, batu benye balipataka mu maisha, njoo ufatane nabo. Usifatane na batu benye habayapataka. Ngoja nikwambie tofauti ya mtu mwenye alipata na mwenye hakupata. Njo Kiswahili kia dunia. Wewe ufatana na batu benye balichaka pata. Wewe ufatana na mtu mwenye iko tajiri, usifatane na masikini. Ukifatana na masikini na utakuwa masikini. Ukifatana na mtu mwenye hana kitu na wewe hautakuwa na kitu. Kumbe unajua vile. Kumbe unajua vile ukifatana na mtu mwenye hana kitu na wewe hautakuwa na kitu. Kumbe unajua vile. Lakini leo uko busy kufatana na bale batu benye banajulikana na batu. Ule iko na connaissance, ngoja nimfuatefate, nikuwe nabakia karibu yake, saa ingine na mie nitapata ta connexion juu yake. Huyu anaendaka kwa president kila wakati, huyu anaenda kwa ministre kila siku, huyu ni rafiki wa mtoto wa ministre, huyu ni mtoto wa ule tajiri fulani, ule tajiri millionnaire ule mu quartier, mie ni mtoto wake, ngoja nifatane naye akose mie na mie nikifatana naye, nikishafatana naye na mimi nitakuwa tajiri, na mimi nitapata connexion, saa ingine babake atanipatia kazi pale. Uko unafuata mtu juu ya intérêt ya duniani. Unafata mtu rafiki yako juu iko na intérêt ya duniani. Unafata mwenzako juu anavala super. Unafata mwenzako juu anavala bazin riche. Unafata rafiki yako juu. Sorry watoto wetu, nasimama kidogo kwa mtu managonga kumulango. Sorry. Ifo nimfungulie tu bandugu. Sorry banduku, sorry, sorry, sorry. Mimi narudia kidogo, nilikuwa ndafungulia mtu mulango hana fungulo. Mimi ndio nilikuwa nafunga mulango na hana fungulo, niliona nimfungulie, sorry. Njo niko nasema, hapana kufatana na mtu juu iko na bitu vya ulimwengu. Hapana kufatana na mtu juu mtu iko na bitu vya duniani. Hapana kufatana na mtu juu mwenye iko. Haumujua ule mtu vile vitu iko navyo alivitoa wapi. Haumujua ule mtu vitu vyenye iko navyo biliko munjia gani. Lakini dunia ya leo kinafuata njo ni intérêt. Batu ya leo ni intérêt.
Juu mtu iko na vyake njo unamfuata. Eske unajua ule mtu vitu alivitosha wapi? Juu mtu iko na vyake unapenda ufanane ule mtu. Unajua ule mtu iko ai. Ule mtu anaweza kuwa iko mzuri. Ule mtu anaweza kuwa iko na mali. Ule mtu anaweza kuwa iko na akili ya kutafuta. Ule mtu anaweza kuwa iko na nyumba, iko na gari, iko na franga mingi. Lakini ule mtu alishakapoteza. Ule mtoto, ule mtu alishakapinda. Lakini njo mwenye uko bize kutafutana naye. Usione mtu gisi iko mzuri, usione mtu vitu venye iko navyo ukawaze iko sawasawa. Anaweza kuwa iko na vile vitu vyote vya utajiri na alishakapinda na alishakapotea, alishakapoteza vitu vyake vyote, alishakapoteza vitu vya lazima ndani mwake, hana tena vitu vya lazima. Lakini wewe mtoto wa Mungu uko unaona ile gari iko nayo, ndio unaona iko na vitu vya lazima. Ukimwona iko na nyumba ya mzuri, unaona ndio iko na vitu vya lazima. Ukimwona iko na franga, unaona ndio vitu vya lazima, ndio wenyewe unamfuatia. Alishakapoteza kitu kia lazima ndani ya maisha yake ule rafiki yako alishakapoteza vitu vya lazima mu maisha yake, lakini njo mwenye uko naye busy, uko unapenda kufanana naye, uko unapenda kufanana na ule rafiki mwenye iko na vitu vya duniani. Unamuona aseme iko sawa, juu anapakala parfum ya bei, juu iko na dolari, juu iko na gari ya mzuri, juu iko na nyumba ya mzuri, me uko namfuata, unaona yeye njo mwenye iko sawa, kumbe hakuwake tena, alishakapoteza kitu kia lazima ndani mwake. Mungu awabariki sana. Rafiki yako ni nani magharibi ya leo? Hapana kufatana na rafiki mwenye alishakapoteza, rafiki mwenye alishakapinda, rafiki mwenye hana tena vitu vya lazima. Hata kama anaonekana mzuri ndani mwake, hata kama anaonekana mzuri ndani mwake, alishakapoteza. Kuko bamama, ngoja niseme bamama kwanza. Bamama, kuko bamama, kuko bamama. Utaona iko na bwana yake munyumba, iko na bwana yake munyumba. Bwana yake njo anaenda kukazi, yeye atumikaki. Anabakia anapigia watoto, anafanya kazi ya munyumba. Bwana yake anamwambia usitoke hapa, mimi naenda kukazi. Bibi niko na mgulu mrefu. Bibi iko na mguru ya mrefu. Bwana akitoka tu naye anaenda kusutwa. Bibi akitoka, bwana akitoka anasabia milango yote ya makartier, barafiki bote, anajua mahistoria ya manyumba ya watu, anatembea migulu. Mwanamke aikalake mwake, mwanamke alishajua mahistoria ya watu wote mule. Mwanamke ni kuleta mabongo na mabongo. Bwana anatukuna sasa, weye mbona uikalake kwako? Aseme nikale kwangu niko boring, kwangu niko nasikia buvivu. Bwana wangu anaendaka asubuhi anarudia magharibi. Ndio maana mimi natembea juu na misina kwenye nitaenda. Ndio mimi naona mimi naenda. Sasa naenda kule, bwana anakuya, anakutana haiko, banaanza pigana. Banaanza gombana. Ulikuwa wapi? Unatoka wapi? Nilikuwa topa kwa jirani. Mwanamke haikale munyumba. Mwanamke haikale munyumba. Na kule kwenye iko anaenda. Iko anaenda kufanya busutwa, iko anaenda kujionesha. Kama aliuza tu kilato, sasa mabilato, kama aliuza tu ikilato, kama aliuza tu nguo ya bei, anavala juu aende bamuone kwa rafiki yake. Batamuona hii. Anaenda kujionesha. Na barafiki benye iko anaenda hapo, sasa ni barafiki bakunyaka chupa. Barafiki bakunyaka chupa, barafiki benye bashaka pinda, barafiki benye bashaka poteza kitu kia lazima. Njo barafiki benye kunaacha nyumba yako unaenda fuatana nabo. Mama, uko naacha nyumba yako unaenda fuatana na barafiki benye banavutaka sigareti, barafiki benye banavalaka buchi, barafiki benye banakunywaka pombe, barafiki benye biko na maneno mengi banaingizaka banaume usiku na mchana. Njo barafiki benye uko unaenda unaacha nyumba yako unaenda kufanya busutwa kule. Njo benye uko unaenda kujifananisha nabo. Mama, hauko bize, hauko bize. Bwana wako anakwambia juu ya nini weye unapenda kwenda kwa milango ya watu? Tena bale ukienda kwa bale unakia kunaharibika, unakia ushakunya pombe, unakia unanuka sigareti, unakuya ulishakuwa hivi. Ukitoka tu kule kunatoka unakia kuna vingine. Juu ya nini ukwaki na ujirani wa hapa? Hapa kuko njoo bwana anamwambia mama, kuko jirani mwana kuwaka hapa karibu. Huyu jirani huyu ukikuwa hata rafiki wa huyu mama, ukikuwa rafiki hata wa huyu baba, itakuwa mzuri. Unasikia bibi, mawe mimi nikuwa rafiki wa ule. Huyu rafiki ule rafiki, iko too much ule rafiki. Ule mama mimi siwezi kuwa rafiki ya ule mama. Ule mama mwenyewe yake atavala. Ule mama mwenyewe anavala kitambala saa yote. Ule mama mwenyewe anavala kama jipe paka chini. Mie nikuwa rafiki ya ule mama. Ule mama mwana anavala makanzu paka chini. Kitambala kitokake mkichwa. Mie nikuwa rafiki ya ule mama. Unakatala kuwa rafiki ya ule mama. Unataka kuwa rafiki ya bale batu benye bashaka poteza. Balishaka pinda. Batu benye bashaka poteza vitu vya lazima ndani mwabo. Batu balishaka poteza jina zabo. Balishaka poteza reputation.